Message ni nyingi kwamba zoezi hili mnalolifanya la kuruhusu watu kwanza wa mstari wa mbele, magonjwa nyemelezi, watu wa umri wa miaka 50, halafu mmeweka vituo, watu wengine wengi ni wafanyakazi, tuna shughuli zetu. Kwa hiyo kila tukirudi tunakosa nafasi ya kuchanja. Mimi kama kiongozi nimeshawishika kwamba kuna haja ya kulifanya zoezi hili likawa la wazi kabisa, likawa rahisi kabisa kwa kila mtu, na litengewe siku maalum ambayo sio siku ya kazi. Kwa ajili hiyo, pamoja kwamba tuna vituo vingi vya kutolea huduma hii, nashawishika na naelekeza kwamba kuwepo na zoezi la wazi kwa watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 22 kwenye uwanja wa Uhuru kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Na kama foleni itakuwepo bado mpaka saa 10 na watu wanahitaji chanjo, basi ni mpaka watu watakapoisha. Kwa hiyo Jumapili wote, uwe mkazi wa Dar es Salaam, uwe umekuja kwenye shughuli zako na umetoka mikoani au mikoa ya jirani, sasa hii haitajali umri kwamba ni umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Sisi tunawakaribisha watu kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Tutakuwa na wahudumu zaidi ya 100 kuwahudumia hawa watu kupata chanjo, na vyeti vitatolewa pale pale, vyeti ambavyo ukienda hata umesafiri nje ya nchi vinavyokubalika kimataifa. Kwa hiyo zoezi hili tutalianza Jumapili kwa watu wote. Baada ya hapo, nawaelekeza wakuu wa wilaya na wenyewe kutengeneza utaratibu wa eneo kwa siku maalum. Kama ni weekend, mseme ni wapi katika wilaya zenu. Sababu mwingine anaweza akatoka akashindwa kutoka Ubungo kuja mpaka Uhuru, lakini na wao tuwarahisishie ili tusikilize kilio cha wananchi, na huo naamini ndio uongozi. Najua utaratibu wa Wizara ya Afya ulikuwa umetolewa kuweko katika vituo. Mimi kuna shehe yuko hapa Temeke kaniletea message nilikufuatia jana. Ananiambia mimi na waumini wenzangu tuko 300, unaweza ukaja ukatuchanja kwenye taasisi yetu? Nilikuletea. Sasa kama yuko hapo Temeke, wewe ulinijibu ukasema kwamba utatengeneza kituo cha karibu wakapata chanjo. Sasa ni hapa Temeke. Kwa hiyo maana yake siku ya Jumapili watu kama wale 300 wanakuja hapa wanapata huduma hiyo. Nilitaka hili niliweke vizuri kwamba kilio chenu cha wale wanaofanya kazi kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mnakosa nafasi ya kwenda kwenye vituo vilivyowekwa. Sasa chanjo zitatolewa Jumapili kwenye uwanja wa Uhuru, pako wazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Na kama kuna foleni bado watu wanahitaji huduma, toeni mpaka watu watakapokuwa wamekamilika. Si tunataka tuwasaidie watu wetu. Ugonjwa huu upo, matukio ya watu kuugua yapo, watu kufa yapo. Kwa hiyo chanjo ni hiari.
Kwa hiyo tunahamasisha watu kuchukua tahadhari zote, lakini pia tunahamasisha watu kuchanja kwa hiari. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kulishughulikia jambo hili toka alipoingia madarakani, kuhamasisha watu kuchukua tahadhari, lakini kuiona Tanzania nayo haiachwi, tuwe kama mataifa mengine tupate chanjo. Lakini bado Mheshimiwa Rais yuko tayari kuona kwamba chanjo hizi milioni 1 hazitotosha, tuagize na chanjo zingine ili wananchi wetu waendelee kuwa salama. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam kuanzia Jumapili, RMO unipe taarifa kama kuna mikoa kuna stock bado ina nani. Sisi tuko wengi, huu mkoa ni mkubwa, ni lango, ni mkoa wa kibiashara, watu wengi hapa, idadi ya watu ni kubwa. Tutazichukua kwingine ili watu wetu waendelee kupata chanjo. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwamba mtumie siku ya Jumapili kuchanja kwa hiari. Tunapunguza ule mlolongo na vigezo vilivyowekwa, kwa sababu mtu yuko ana miaka 18, ana miaka 20, jamani mimi nitabaki tu, nyie mnawatanguliza tu watu walio mstari wa mbele na watu magonjwa nyemelezi na watu wa miaka 50, si tutapataje? Wengine walikuwa wananiambia sasa, jamani hii tahadhari hii, sasa tutakufa kwa sababu tu mmeweka hivyo vigezo, kwani tusipate chanjo? Sasa mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nimeamua kwa maslahi mapana ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nafikiri hata viongozi wangu wakuu watanielewa kwamba nataka huduma hii iwafikie watu kwa karibu zaidi. Mwisho yote isije tukatengeneza urasimu na chanjo hizi ni bure, maana mwisho yote zitaanza kutaka kuisha, mtu anaambia bwana nipe chochote ili upate chanjo. Na sisi tunataka chanjo hizi ziwafikie wananchi bure kwa urahisi kabisa. Niwashukuru sana.